Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutoka nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa binya alama kengele na ili tuende sambamba kabisa. Leo bwana Mange Kimambi amelalamikia serikali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyojua siku zote Mange Kimambi amekuwa akisapoti sana serikali na amekuwa akimsapoti sana Mama Samia kwa kile ambacho anakifanya. Sasa kama unakumbuka wiki mbili zilizopita au wiki tatu, wafanyakazi wa Mange Kimambi ambao wapo 13 walishikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na ile clip ambayo ilihusika pale Muhimbili, kuonekana kwa video ambayo ilikuwa inasambaa ikimwonyesha Professor Jay akiwa mahututi, akiwa kwenye hali mbaya ICU. Na hii video bwana ilipostiwa katika app ya Mange Kimambi, na kama unavyomjua Mange Kimambi ana vijana ambao wanafanya kazi ambao wapo 13. Sasa wafanyakazi 11 baada ya kukamatwa waliachiwa kwa dhamana, na wafanyakazi wawili waliobaki ambaye Rehema Yoka pamoja na ndugu yake Mange Kimambi ambaye ni meneja wa hiyo kampuni ya Mange Kimambi kwa hapa Tanzania, wao bwana walibaki ndani kwa kosa ambalo inasadikika kuwa bado linafanyiwa uchunguzi. Na iko kitu bwana Mange Kimambi kimemuumiza sana na kuamua kuruka kwenye Instagram account yake na kumwomba Mama Samia Suluhu kufanya at least utaratibu ambao utawafanya hata ndugu zake au mfanyakazi wake pamoja na ndugu yake kuachiwa huru. Na hiki kitu bwana, watu wengi wamekuwa wakiongea, ukiangalia comment kwenye hii post ni watu wengi wakiwa wakilalamika, wengine wakisema bwana wewe unajifanyaga mjanja na nini na nini, sasa leo umepatikana na nini. So na ukiangalia maelezo mengi ambayo Mange Kimambi ameongea hapa, ameongea kwa unyenyekevu sana, kitu ambacho hata mimi nimeshangaa imekwaje leo Mange anachambaga watu, Mange anaongeaga sana, lakini kupitia Instagram account yake ameonekana akiwa mpole sana na amekuwa akimwomba Mama Samia Suluhu kwamba afanye utaratibu at least ndugu zake waachiwe dhamana au mfanyakazi wake pamoja na ndugu yake waachiwe dhamana kwa kile ambacho kinaendelea kuwa inasadikika kwamba wale ni kama wanalipiziwa kisasi cha Mange Kimambi kuwachafua mapolisi pamoja na watu ambao inasadikika wapo katika kitengo cha serikali ambacho wana kisasi na Mange Kimambi. Kwa maelezo ya Mange Kimambi, amekuwa akilalamika kuwa sababu ya wao kubaki au sababu ya ndugu zake pamoja na mfanyakazi wake kubaki polisi ni kwa sababu wanamlipizia kisasi cha yale yote ambayo alikuwa akiyafanya kupitia serikali kipindi cha Magufuli. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea?